Family in Vihiga is mourning after learning about the sudden death of their daughter Karen Muyumba Kea in Saudi Arabia. Was working in Saudi Arabia for 5 years, died mysteriously.
Yo, hello guys, wagwan, this is Gotta Be MC Velo and we are back. Pale usisahau you are watching the Ivano TV. Na leo nimekuja na news tofauti, though imenipita kidogo, lakini nimesema ni vizuri ni waarifu, manake kuna wenye bado hawajasikia hiyo maneno. So kuna this lady anaitwa Karen Muyumba. Karen Muyumba ametoka village inaitwa Ikumba Village, na alafu Ikumba Village iko pale Vihiga County. So this girl dem ametoka Vihiga County, especially pale Ikumba Village. So this girl was met by some sijui niite calamity ama niite nini. Okay, this lady, she happened to go huko Saudi Arabia, alipata kazi akaenda. So she was up to kuchase dreams zake na kuona maneno yake itakuwa namna gani, but sadly Karen alituacha akiwa huko, like alipass akiwa Saudi Arabia, of which bana imekuwa tragedy especially to the family. It's so sad. Hawakumuona akiwa mgonjwa, hawakumuona akiwa hospitali, walimuona akiwa kwa jeneza. So sasa family yenyewe waliambiwa waende airport, sasa mahali walikuwa wanaenda kureceive their departed daughter. So walienda huko, alifikishwa huko juzi, ilikuwa juzi juzi saa 9 ya usiku, that is 3 am. So sasa hapo ndo walienda wakafika, wakamchukua. Watu wengine wakilala, that family slept with that coffin because bana, watu wengine walikuwa wanalala na amani, lakini wao walilala na jeneza ya mtoto wao. So it's so sad especially to the family for not seeing her, not hearing from her. Walikuwa wamemgoja arudi, but fate nayo iliharibu. She came in a coffin. Hiyo kitu inashangaza sana, na alafu pia juzi tu tulikuanga na another case ya this lady, Faith Ndunge mwenye alipass huko. Right now we have another calamity ya Karen Muyumba. Karen Muyumba alipass. We don't know what killed her. We don't know what happened to her. We just know that she passed akiwa away from home. Juu sasa kutoka Saudi Arabia kukuja kufika hapa, halafu hatujui ni nini ilihappen huko exactly, we don't know. So ni sad sana for the family. We are so sorry. Take heart, it shall be well. Mungu amlaze mahali pema peponi. Naam. To the friends wa family and the close ones, tafadhali naweza kuwasihi muweze kuwapa usaidizi unaofaa, muweze kuwashughulikia, na at least upate mmewashikilia mpaka huu muda wa sorrow upite. Yeah, so finally alipelekwa Chiromo Funeral Home, hiyo iko Vihiga. So alipelekwa Chiromo Funeral Home, huko ndo amelazwa kwa morgue, wakiendelea kupanga mazishi. So mazishi bado hatujaambiwa iko lini, lakini tukiambiwa nitaweza kuarifu ili ambao watakuwa wako available tuweze kuenda, na alafu wenye watakuwa wayuko available wanaweza tuma their support. Yeah, so saa hii bana, mi naweza taka tu kuongea na those ladies. I want to talk to the ladies, specifically wasichana. If you are planning Ama already usha plan unangoja kuenda, ama already ushaenda ndo umefika, ama saa hii umekaa huko 1 year, 2 years. Kitu naweza waambia, just take care of yourselves. Don't mess up things. Ngoja utoke huko urudi Kenya ndo mess things up. Ukiwa kule we omba sana, cause you don't know what's your tomorrow. Haujui kesho yako itakuwaje, hujui kutaendaje. So just pray and pray for your friends. We as a country we do pray for you. Nyinyi nanyi huko mjiombee na muweze kukaa karibu na Mungu hadi kama hamwendi kanisa, na muweze kujichunga sana. You know huko ni mbali na nyumbani, so kuna mahali kwingine, countries zingine watu wananga rights kama hapa Kenya, especially watu wenye wanaenda. Kama wewe si citizen wa huko, you are there on a purpose. So huko unajua kunanga rights. Si the same na venye Kenya unaweza shikwa na ujitetee uachiliwe. Huko hata upatikane na bwana ya wenyewe umeuliwa. Upatikane sijui na pombe umeuliwa. Sijui upatikane na nini, you are killed. So my dear girls wenye mko huko, just take care of yourselves and make sure mumerudi home safe. Leo sina mengi ya kusema, ila tu tuseme we really share our condolences to the family of the departed. Na mtake heart na mzidi kuomba Mungu naye atawaonekania. Naam. Marafiki wa huko, kuna hizo groups mnakuanga mmetengeneza za wale watu wako Saudi. Tafadhali muweze kufanya hata kama ni mchango, muweze kusaidia that family ili waweze kukua na burial njema na waweze kuzindikisha mtoto wao vizuri. In the meantime, yeah, I am MC Velo, yeah, and this is Ivano TV. Inshallah, thank you for watching. Don't forget to subscribe, don't forget to share, and don't forget to comment. Thank you so much.